Posti ya Zuchu imeacha maswali mitandaoni kwa sababu imeenda kuhisiwa ya kuwa itakuwa inamlenga Harmonize kwa kile ambacho alikiposti kuhusiana na yeye pamoja na ishu ya Anjella na kugusia baadhi ya vitu ambavyo na vyenyewe pia vina utata ama vina maswali kwenye mitandao. Zuchu kupitia Insta story yake ameandika maneno ambayo yanahisiwa kumlenga mtu na wengine wakaconnect dot labda atakuwa ni Harmonize, kwani Zuchu ameandika, "Ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba ulioamua kuibeba." Alafu chini akaweka na waitu. Ukifuatilia kile ambacho Harmonize alikiposti nyuma kuhusiana na hiki, Harmonize aliandika hivi: "I'm here watching, nipo hapa kutazama namna ambavyo watu wanaongea vibaya kuhusu mimi na dada yangu Anjella. Kiukweli sijali na inachekesha sana. Kipindi nilimpa sapoti, nilimheshimu kama dada yangu, sio kumshikashika." Akaweka neno kali hapa, kama watu wengine ambao wanawapa watu hela kidogo za kula, lakini mje mniseme mimi, kisa wanawapa hela za kula wasanii wa kike, lakini hakuna aliyefungua mdomo, ila leo hii cha wote fyoko fyoko fyoko. Hiko ambacho ndicho Harmonize alikiposti. Sasa wengi wakaanza kuhisi labda huenda kana alimlenga Diamond ama mtu mwingine kwa lengo la kusema ya kwamba mimi nilimheshimu Anjella kama dada yangu, nilimheshimu Anjella kama na kumsapoti kwenye kipaji chake, sio kama watu wengine. Yani akasema sio kama mtu mwingine ambaye yeye anawapa visenti vidogo vya kula na ku kalio wasanii wa kike, lakini hakuna ambaye amekuwa akiongelea hilo swala. Hapa Harmonize alikuwa ameandika hivyo. Sasa na hii post ya Zuchu ambayo imekuja kuposti sasa hivi ya kusema kwamba bora ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba ulioamua kuibeba. Utakumbuka alisema Harmonize kwenye moja ya ngoma zake ya kwamba msalaba wako nitaubeba. Kumbuka pia ni miongoni mwa wasanii ambao waliamua kusupport wasanii wengine ambao walikuwa ni Chidi na Kili ambao hivi karibuni walitangaza ya kwamba hawako nao tena, na huyu Anjella pamoja na wengine wakina Ibra. Sasa hiyo yote imejumuishwa kwenye ile misalaba aliyoamua kuibeba. Lakini utakumbuka vizuri pia msalaba mwingine ambao Harmonize alitangaza hadharani hata ubeba ni msalaba wa Kajala. Sasa hapa Zuchu amelenga msalaba upi? Ni huu wa Harmonize kwa Kajala ambao aliamua kuubeba ama ni upi? Na alichokiposti Harmonize kuhusiana na yale maneno nikalenga upande upi? Hebu kama unauelewa haraka haraka tudropishie hizi comment tuangalie na yeye kwako inasemaje, ama ina mitazamo sawa na hawa ambao wamekuwa wakiandika kwa mitandaoni na kulinganisha kile ambacho kimeandikwa. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya update zaidi kufahamu nini kinaendelea kwenye hii issue nzima ya watu hawa.